Habari, naitwa Mwalimu Emmanuel Tuyate Paul, mwenyekiti wa chama cha kulinda na kutetea haki za walimu Tanzania CHAKUHAWATA, halmashauri ya Busokelo.
Sawa.
Leo ikiwa ni siku ya Mei Mosi mwaka 2024, tulikuwa na shughuli ya maadhimisho ya sikukuu ya wafanyakazi duniani, na sisi kama Busokelo tumekuwa na hafla ya chakula cha pamoja. Labda wito kwa wanachama wote ama kwa walimu wote ni kwamba chama cha kutetea haki na maslahi ya walimu Tanzania ni chama halali, ni chama kilichosajiliwa. Hivyo tunawaalika walimu wote kujiunga na chama hiki. Tuondoe ile dhana ya kwamba chama hiki hakitambuliki. Wengi wanadanganywa, wengi wanahadaiwa, na hivyo niwaalike kwamba chama hiki ni chama halali, ni chama ambacho kinatetea maslahi ya walimu. Kwa hiyo niombe yeyote ambaye anawiwa kujiunga na chama hiki ajiunge mara moja. Hata hivyo niwatake walimu tuendelee kushirikiana mahali pa kazi, tutekeleze wajibu kwa kadri tulivyo mikataba ya ajira, tutekeleze wajibu wa mwajiri kwa sababu ndio jukumu letu la kwanza, na hivyo mambo mengine yaweze kukaa vizuri. Lakini pia tuboreshe mahusiano yetu mahali pa kazi, tuboreshe mahusiano yetu mahali pa kazi, kwa sababu hiyo ndio itatufanya tuishi kwa amani katika mazingira yetu ya kufanya kazi, na tuone kwamba ni mazingira rafiki kwa mujibu wa kazi yetu. Lakini pia tuendelee kulinda hadhi ya ualimu, hadhi ya kada yetu ya ualimu. Vinginevyo kama tusipofanya hivyo, tutakuwa tunashusha hadhi ya kada yetu, na hivyo kufanya jamii isione kwamba sisi ni chombo muhimu katika kuijenga jamii ya Tanzania. Asante.
Ndio, asante ndugu mwenyekiti wa CHAKUHAWATA Busokelo. Kuna dhana mbili zinajengeka kuwa hiki chama watu wasijiunge kwa sababu ni chama cha upinzani, kwa maana akiendi sawa na serikali. Lakini pia kuna dhana nyingine watu wanajiuliza na wanasita sita kujiunga, wakiaminishwa kuwa mtakatwa mara mbili, kwa maana watakatwa kwenye chama kingine ambacho walikuwepo nacho, halafu hata wakijiunga huku bado watakatwa mara mbili. Unalielezaje hili kwa wanabusokelo na Tanzania nzima?
Cha kwanza nipende kuwaambia walimu na Watanzania kwa ujumla kwamba CHAKUHAWATA hakina mahusiano hata kidogo na masuala ya siasa. Hiki ni chama cha wafanyakazi, ni trade union kwa Kiingereza. Sawa? Trade union inafanya shughuli zake bila kuingiliwa na serikali, bila kuingiliwa na vyama vya siasa. Haina uhusiano kabisa, na ndiyo maana miongoni mwa wanaCHAKUHAWATA wapo wanachama wa vyama vyote kwa kadri ya mtu ambavyo anapenda yeye. Lakini tunapokuja kwenye ishu ya swala la vyama vya wafanyakazi, hatuna affiliation na vyama vya siasa vyovyote. Kwa hiyo mtu anayedhani hivyo ni kwa sababu hana uelewa. Labda pengine ni waalike walimu kusoma miongozo, kusoma sheria na kusoma katiba ya chama. Haina mahali ambapo inataja uhusiano wake na chama chochote cha chama cha siasa. Lakini kwenye swala la kukatwa mara mbili, sheria ziko wazi na pengine miongozo ya ofisi ya mwanasheria mkuu imetoa mwongozo kwa namna mtumishi anaweza kukatwa ada za chama cha wafanyakazi. Atakatwa ada ya chama cha wafanyakazi alichojiunga mwenyewe kwa hiari yake. Kwa hii ni dhana potofu na ni dhana ambayo pengine sisi kama CHAKUHAWATA tunaikemea, na yeyote anayeieneza maana yake hana nia njema kwa walimu. Kwa hiyo niwaombe walimu tujiamini. Kwanza tuone kabisa kwamba sisi ni taasisi inayojitegemea, sisi ni taasisi yenye nguvu, na tusiwe wanyonge, kwa sababu kuna wakati mtu mwingine anaweza kukutisha bila kukutajia vifungu vya sheria. Kwa hiyo tuwe na kawaida ya kusoma sheria wenyewe badala ya kusomewa. Mimi nadhani kwamba swala hili, kwa sababu kama sisi wengine tumejiunga hatujakatwa mara mbili, wewe inawezekanaje ukakatwa mara mbili? Kwa hiyo ni dhana tu ambayo inaenezwa na watu wenye nia ovu ya kuichafua CHAKUHAWATA, lakini nikuhakikishie kwamba CHAKUHAWATA ni taasisi halali inayojitegemea na hakuna mtu atakayekatwa ada ya wanachama mara mbili kwa sababu yoyote ile, kwa sababu serikali ishatoa miongozo yake na inalinda miongozo ambayo imeitoa. Asante.
Asante ndugu mwenyekiti, basi nikutakie siku njema na mapambano mema na kutekeleza majukumu ya serikali. Mungu akubariki.
Hakuna haki bila wajibu na hakuna wajibu bila haki. Naomba wanaCHAKUHAWATA na walimu wote tuishi na kauli hiyo.
Asante, asante sana.